E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mambo ni mengi kweli kweli, ni muda ndo hautoshi mtu wangu. Zuchu amemjibu Mwijaku. Zuchu amemjibu Mwijaku baada ya Mwijaku kudai kwamba tayari Zuchu kajifungua. Yani Zuchu kuposti hizo picha ambazo unaziona hapo. Tayari Zuchu tayari kashajifungua. Mwijaku anasema kuwa Zuchu kajifungua mtoto wa kiume. Unaona bwana, Zuchu kajifungua mtoto wa kiume, na Mwijaku hapa amesema jina lake anaitwa Edmundi. Sasa Zuchu bwana amemjibu Mwijaku baada ya Mwijaku bwana kuwa amezungumza hivyo kwamba bwana Zuchu kajifungua na amejifungua mtoto wa kiume, jina lake anaitwa Edmundi. Ambako Mwijaku bwana alikuja kukomenti kwa Zuchu na kuandika kwamba alhamdulillah Edmundi kazaliwa tayari, anasema dume la mbegu. Edmundi kazaliwa tayari, dume la mbegu. Zuchu amemjibu hapa Mwijaku kwa kumwambia kwamba he, we baba, akaweka emoji ya kucheka sana. Anasema he, we baba, akaweka emoji ya kucheka sana. Kwanza hii inaonyesha kuwa Zuchu na Mwijaku ni yani, Zuchu hana shida kabisa na Mwijaku. Zuchu hana shida. Yani hii inaonyesha Zuchu hana shida kabisa na Mwijaku. Na Mwijaku ni wakumbushe ndo aliyeripoti kuwa Zuchu kaandika barua kawaandikia WCB record label kwamba anataka kutoka pale, na Maimartha akaja akathibitisha kuwa hizo taarifa ni za kweli. So inawezekana Zuchu na Mwijaku lao moja, wanatumiana taarifa. Zuchu akifanya hiki anamwambia Mwijaku. Ndio maana hapa Mwijaku amedai kuwa mtoto kazaliwa tayari, kwa sababu tayari Mwijaku ana taarifa hizo za ndani kabisa kutoka kwa Zuchu mwenyewe. Zuchu hapa akaja akamjibu Mwijaku akamwambia he, we baba. Sasa Shamira Mshangama akasema Zuchu, kwa nini Edmundi lakini? So Shamira Mshangama hapa anacheka kweli kweli kwamba kwa nini Mwijaku amesema mtoto anaitwa Edmundi? Kwa nini Mwijaku anasema mtoto anaitwa Edmundi? Nairobi Gospel Club anasema hongera sana Zuchu. Huyu anasema mamae. Huyu anasema issue kumbe ishakuwa deep hii. Kwa sababu kwamba lakini hebu ngoja kwanza, ni kweli au la? Aunty Ezekieli amejitokeza hapa pia kwa Zuchu na kuweka maimoji ya makopa kama yote. Aunty Ezekieli ana shida kabisa huyo. Moja kati ya mastaa ambao wamenyoka sana, hawana vipengele. Mastaa ambao wamenyoka sana, hawana vipengele. Aunty Ezekieli kwenye moja na mbili amejitokeza hapa kwa Zuchu na kutia maimoji ya makopa kama yote. Zamaradi Mketema anasema oh, Mungu akubariki, Mungu akabariki kizazi chako mdogo wangu. Mungu akabariki kizazi chako mdogo wangu. Na Zuchu by the way akamjibu Zamaradi Mketema kwa kusema amen dadangu mkubwa. Amen dadangu mkubwa. Zuchu kwa active kweli kweli, kuwajibu mashabiki, kuwajibu mastaa wenzake hapa. Kuwajibu mastaa wenzake hapa. Naona Aunty Ezekieli ndo hajajibiwa kwa sababu Aunty Ezekieli yeye na muda mfupi tu. So Zamaradi anasema Mungu akabariki kizazi chako mdogo wangu, na Zuchu akasema amen dadangu mkubwa. Huyu anasema kwamba amen, comment ya nidhamu na yenye baraka. Anasema uzidishiwe zaidi na Mwenyezi Mungu. Zamaradi Mketema. Haya bwana. Shamira Mshangama anasema I can't wait to become a favorite auntie and the baby sitter. Yani huyu atanipenda tu Auntie Shumi. Na yes, so hapa Shamira Mshangama anasema can't wait to become a favorite auntie and a babysitter. Yani huyu atanipenda tu auntie Shumi wake. Na Zuchu akamjibu rafiki yake Shamira kwa kumwambia kwamba ataletwa kuja kushinda, kwamba ataletwa kuja kushinda maneti. Ana maana gani hapa? Huyu akaja akasema kuwa anasemaje huyu? Anasema kwamba uzae na wewe bosi wangu Shamira Mshangama. Kwani shida iko wapi ukizaa? Huyu anasema kuwa Shamira Mshangama uzae na wewe bosi wangu. Huyu akaja akasema Shamira anasema I'm so jealous of you to become To become, anasema kwamba to become okay. Huyu akaja akasema kuwa ukizaa wewe inatosha na ukoo wako. Anasema kwamba huwezi ukamkomandi mtu kitu ambacho ni majali wa Mwenyezi Mungu. Kama wewe ulivyo maskini kama mimi ni Mungu kapanga. Anasema nani mpaka aamue yeye ndo iwe, otherwise. Anasema heshimu hisia za watu. So huyu hapa amemvaa huyu aliyemwambia Shamira Mshangama kuwa na wewe uzae. Nasemaje huyo? Anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema hongera sana Zuchu. Huyu anasema hongera sana my love. Huyu anasema hongera sana. Anasema watu mko active jamani, dakika kadhaa tu likes 16,000. Huyu anasema nimefurahi sana jamani, huyu ni girl huyu. Huyu akaja akasema kuwa comeback ya Mwijaku soon. Huyu akaja akasema alhamdulillah, Allah warinda watunze na wape afya njema mama na mwana. Huyu akaja akasema kwamba mashallah, akaandika hapa Kiarabu. Huyu akasema kwamba chuma imekubali dadeki. Anasema na Simba rama Simba Dangote. Akaweka emoji ya makopa. Huyu akaja akasema kuwa wow, picha nzuri sana niliyokutana nayo leo. Huyu anasema hongera sana Zuchu. Anasema kwamba Queen just got promoted to mama. Huyu akaja akasema jamani, hongera sana Zuchu. Kama kweli unampenda Zuchu gonga like hapa kuonesha upendo na hongera kwa hili. Huyu anasema Imatha bado kalala, manake jana kalala shughulini, msimuamshe please. Huyu anasema mashallah, kipindi watu wanapambana kupiga kura kumchagua rais, wewe ulikuwa unafanya ushenzi. Huyu akaja akasema wao Zuchu wangu, kwa sababu kwamba kwa hiyo hii mimba ni ya Diamond, si ndio? Huyu anasema hapana, ni yangu mimi na wewe. Wewe kwamba Watanzania mna makasiriko, kwa sababu kwamba jamani ni masihara tu, don't take it too personal. Anasema anasemaje? Anasema mashavu. Huyu akaja akasema kuwa wakubwa wanafaidi. Huyu anasema kwamba wa kiume huyo, wa kiume huyo, kwa sababu kwamba nimetoka online kidogo tu, jamani narudi tayari nishapitwa. Huyu anasema hongera sana Zuchu. Huyu anasema kwamba da Zuchu, reply to my comment please. Huyu anasema mimba imekuja imejua kukupendezesha Zu wetu, mashallah. Haya, wambea leo kazi kwenu, Zu atawale in Instagram. Kwa sababu kwamba nguo kama za mtoto wa Zuchu zipo dukani kwetu. Zipo dukani kwetu. Huyu anasema kuwa nasemaje? Wow, I'm so happy for you baby girl. Mwenyezi Mungu awalinde wewe na mtoto wako. Anasema I'm so happy. Huyu akaja akasema baby girl, kaweka emoji ya ku love. Huyu akaja akasema hongera sana Zuchu. Huyu anasema chachi, Allah akuwekee inshallah. Huyu akaja akasema alhamdulillah.